Kutoa neno lolote, namkaribisha Kidunda, nitamkaribisha Kidunda na Adam Mbega na Muhsin Kizota. Lakini kabla hajaongea chochote, Kidunda. Kidunda, hili pambano litakuwa ni la ubingwa wa ABU, watagombea mkanda wa ABU. So tutegemee mambo makubwa. Karibu Kidunda.
Habari ni ya saizi.
Nzuri.
Mimi waga sinaga maneno mengi sana kuongea. Mimi napendaga kuonyeshaga vitendo. Kwa hiyo haja tunampokea, ajavyo ndivyo apokewavyo. Kwa hiyo mimi nachoambia Watanzania wenzangu na ndugu waandishi wa habari kwamba mimi niko vizuri na naendelea vizuri na mazoezi. Kwa hiyo katika swala hili msiwe na shaka, yani supporter mfurahi, muone kitu kizuri kwa sababu mwaka huu nataka nije tena na vitu tofauti tofauti. Najua watu wananiitaga tu nusu mtu, nusu jini, jini makata. Kwa hiyo lazima nionyeshe vile vitendo kwamba nafanya kitu gani, ili mradi kwamba Watanzania wavipokee na wavikubali. Mimi siku zote nawaambiaga watu napenda watu wakali, sipendi kwamba naletewa bondia akafanya hivi. Mimi napenda vitu vikali. Kwa hiyo kama napenda vitu vikali, na mimi nawaambia Watanzania tarehe 24 mwezi wa pili mtaona kwamba nafanya vitu gani. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana kuongea, tukae tayari tuangalie. Asanteni sana.
Tambulisha.
Swali, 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 swali.
Kidunda, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza ni mpinzani wako amepambana mapambano 7. Katika mapambano yote 7 aliocheza, matano ameshinda kwa technical knockout kati ya raundi ya 3 na ya 4. Wewe umejipangaje katika pambano hilo? Lakini swali la pili, mwaka jana pia wewe umecheza mapambano matatu yote ndani ya nchi na yote umefanikiwa kushinda. Je, mwaka huu hapo una mkakati wote wa kwenda kucheza mapambano ya nje? Na kama hakuna, changamoto gani wewe inakufanya usipate mapambano ya nje ya nchi?
Mimi kwanza cha kwanza niliwaambia Watanzania kwa sababu unakumbuka mimi nani game zangu zote kwanza za watu wa ndani hapa ambapo nilikuwa nashinda KO tu mpaka nikaona kwamba da hiki kitu ninachokipata sio style yangu mimi. Kwa hiyo nikamwambia kwamba promoter kwamba mimi sitaki tena Mtanzania wote, nileteni kwanza watu wa nje. Kwa hiyo na imani kwamba baada ya kutoka hili tunaweza tukapata chance tukatoka nje. Unajua wenzetu wa nje wanaangalia kwamba da huyu mtu tunamuita yuko vipi. Kwa hiyo sio kwamba mimi nakataa. Mimi ikitokea saa yoyote wakati wowote naenda kupiga nje. Nje lazima mpaka kuangalie kwamba huyu bondia vipi anafaa kuitwa. Kwa hiyo nahisi wenyewe, lakini kwa mimi saa yoyote wakati wowote naenda kulimwaga. Mwingine
Umetuambia unabadilika. Tunaona baadhi ya mabondia sasa hivi wanafanya vizuri katika ngumi na wanaleta hamasa kubwa sana mpaka jamii yetu ya Kitanzania sasa imehamasika kufuatilia mchezo wa ngumi na wanazipa hata majina ngumi zao. Wewe kwako imekaeje katika mabadiliko yako haya?
mimi kwanza formula yangu ya ngumi kama unanifuatilia sana utakuta kila mechi ninayocheza nabadilika, nacheza tofauti tofauti yani. Yaani utakuta huu nacheza mchezo huu, huu nacheza mchezo huu. Hiyo kwa ni formula yangu. Alafu mimi sio mtu wa kuipa ngumi hii nikaipa jina hili, kwa sababu mimi ndio jinsi nilivyo kwamba sinaga maneno, sema na vitendo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba da huyu jamaa nampiga hivi nampiga hivi, siwezi nikaongea hivi. Ila sema ulingo wenyewe utakuja kuongea na nyie mtakuja kuhakiki kwamba da kweli Kidunda anachoongea ni sahihi. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, kaa tayari tu, siku unaopigana weka soda yako pale, unakunywa polepole huku unaniangalia, kwa sababu utakuwa unaangalia burudani na utakuwa unaangalia ngumi ambazo ngeni kabisa hujawahi kuziona, unazionaga huko Ulaya. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine
Sele, mambo vipi?
safi bana, tunashukuru Mungu anasaidia.
Heri ya mwaka mpya, tujaonana lakini. Nataka kujua kwanza kutoka kwa Mukala, mara mwisho nazungumza naye aliniambia kwamba anakufahamu, alikuangalia game Za mwisho alizocheza na Katompa ile hapa ambayo walipigana vichwa na gemu ya Songea, anaamini anasema atakupiga. Inawezekana zikawa ngumu raundi za kwanza za mwanzoni kwake. Kwako nataka kujua umeshapata nafasi ya kufuatilia baadhi ya mechi zake na umeona ni bondia wa aina gani?
Kwanza mimi bwana, kwanza cha kwanza nataka nikujibu niko vipi. Mimi mtu akiangalia kwamba game yangu afu akasema kwamba ataangalia ile game afu aje kupigana mimi, hiyo anaweza akapotea, kwa sababu nakumbuka hata Katompa naye alikuwa hivyo, aliangalia mechi yangu kwamba mimi nacheza vipi. Kwa hiyo baadaye ulingoni akaja kuona mimi niko tofauti, sio vile. Kwa hiyo hata huyu asidhanie kwamba mimi nitakuja na formula kama nilivyocheza na Katompa, kwa sababu ile formula watakuwa tunaitumia na wana discuss kila siku. Kwa hiyo mimi najifundisha tena formula nyingine kabisa kwamba hata yeye mwenyewe akija atashangaa. Ataona mbona sio huyu niopigana naye, ataona au nimebadilishiwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nachokifanya, huwaga sinaga mchezo maalum wa kusema kwamba mimi Kidunda nacheza hivi, Kidunda nacheza hivi. Hiyo ndo inanipaga sana, wapinzani wanapataga tabu sana kunisoma kwamba huyu jamaa yuko vipi. Kwa hiyo mimi ninavyoona ndo asili yangu iko hivi. Mwingine kuna swali? Nipo jamani.
Uko vizuri.
Mimi sina neno bwana. Mimi swali na kujibu, na kujibu na vitendo. Kwa hiyo kama kuna swali bwana, hakuna maswali bwana, wamelizika.
Kuna dada kama anataka kuuliza swali.
Uliza shughuli yangu.
Okay.
Wamelizika.
Mwakyembe, karibu.
Njoo, washalizika tayari.
Umeridhika.
Waangalie tu udaku.
Karibu. Jitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana, kwa jina naitwa Emmanuel Mwakyembe, bondia Mtanzania, nacheza ngumi za kulipwa professional. Sina maneno mengi sana, ila kwa watu ambao wananijua kazi zangu wananijua. Fight yangu ya mwisho nimeplay pale Mlimani City, watu wameona. Sasa hivi watu wanataka kuangalia nije ni kweli Mwakyembe ndo yule ambaye alicheza Mlimani City au mwingine. Sasa maana ni bondia nimekutana naye, ni bondia mkubwa, ni bondia professional, bondia mzoefu na mwenye heshima zake pia. Ila kwa mimi Mwakyembe na kwa siku zote nasema mimi dharau na kwa sikubali. Na sio dharau, unyonge kwenye ringi na kwa sikubali. Sasa chichimawe na ukongwe na unini, ila hii namba naweza nikasema ni namba mbaya. Yaani kivyovyote atakavyokuja. Yes, yani kwamba ni bondia anamsifa sana, anajua sana kupiga mbavu, si kidevu na nini. Anataka aje ajaribu kama ataweza kunipiga. Maana maandalizi niliyofanya ni zaidi ya fight iliyopita Mlimani City. Kwa sasa hivi nakuja kivingine, sasa hivi nimeaga mkoani na nimekuwa ridhaa na machifu mkoani. Kwa hiyo watu wategemee mazuri. Anakufa mtu.
Mwenye swali kwa Mwakyembe, karibu. Hamna swali. Aya, sasa namkaribisha Adam Mbega.
Habari za asubuhi.
Sogea.